The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Tembelea YouTube channel ya HBTV. Of course, The Weekend is on air. The Weekend. Andika HAS BILLION kwenye YouTube channel.
The Weekend.
Search, ingia, angalia kila kitu ambacho The Weekend tumekuwekea.
The Weekend.
Tumelenga kukupatia kila ambacho unastahiki kukisikia.
The Weekend.
The Weekend Show is right here. With me, Peter HAS BILLION, of course.
The Weekend. The Weekend.
The Weekend.
Yes, asante tena mwana HBTV, of course. Hii ni Kiba Day, sehemu yetu ya pili, na leo tuko kwenye studio session tukiangalia ni vitu gani ambavyo Alikiba ameweza kuvipresent leo alipokuwa yuko studio baada ya exclusive interview na moja kati ya chombo cha habari ambacho kinafanya vizuri zaidi Tanzania. Hii tunaitaga Clouds FM. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza alama kikengele pia ambacho itajitokeza moja kwa moja utakuwa umeungana nami HB has moja kwa moja utakuwa umeungana nami HB has Billion ndani ya HBTV kila inapoitwa leo.
389
Tunaangalia exclusive interview ambayo Alikiba ameweza kuifanya na hicho chombo cha habari hapa kwetu Tanzania. Vitu gani vya muhimu alivyoweza kuviongelea na ni kwa nini leo ameamua kuifanya kama Kiba Day. Na baadhi ya watu pia wameweza kuitikia vizuri wakasema yes, of course kile ambacho umeweza kukifanya kilikuwa kina mantiki na maana kubwa zaidi. Nikaona yeah, has billion, ngoja twende tukacheck ni vitu gani ambavyo vimejiri leo kwenye hiyo exclusive interview. Swali la kwanza bara aliweza kuulizwa na Gea Habibu pamoja na jamaa mwingine pia ambaye alikuwa anasimamia ile interview. Aliulizwa kuwa je, alikuwa anamuuliza Amina ambaye ndo mke wake mpendwa wa Alikiba, akamuuliza swali linalosema hivi: iwapo kama Alikiba atahitaji kuoa mke mwingine, je, utamruhusu kwa mjibu wa dini na kwa mjibu wa jinsi ambavyo vitabu vinatueleza, kwa sababu hata Mtume aliweza kuoa watu zaidi ya moja. Kutokana na kile ambacho tunakitaga upendo mkubwa ambao anao Amina Rikesh kwa Alikiba, amegoma akasema like damn, I can't do that, eh? Mimi siwezi nikaoa mtu mwingine, no, siwezi nikaruhusu Alikiba aweze kuoa mtu mwingine. Na Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamtetea kwa kusema kuwa bado wanapendana, kwa hiyo hawezi kawaza kuoa mtu mwingine yule. Kuanzia hapo Bit Billion, tuendelee, iko hivi. Baada ya ile exclusive interview ambao walikuwa wanaifanya pale, labda nikufahamishe kama hujaweza kusikiliza huo wimbo. Wimbo uko under Rockstar Africa pamoja na RCA ambao ndo Rockstar yenyewe Africa Records. Nadhani hiyo ni kampuni moja ambayo ni Rockstar 4000 ambayo imesimamia kila kitu ambacho kimefanyika katika huo wimbo, lakini the main producer ambaye tunaweza tukamsema ni executive producer wa huo wimbo ni Mani Water. Mani Water, kama humkumbuki basi utakuwa ni mtu ambaye hufuatilii sana mziki, lakini kama ni moja kati ya watu ambao mnafuatilia mziki, utakuwa ni moja kati ya watu ambao una appreciate kazi zake kubwa, sababu Mani Water ni moja kati ya watu ambao wamefanya nyimbo nyingi sana za Alikiba, nyingi sana, na ni miongoni mwa watu ambao pia wamefanya hit songs ambazo zimefanya vizuri kwetu Afrika na nje ya mipaka pia ya Afrika. Bit Has Billion, nikaona yes, of course Mani Water bado yuko kwenye chat baada ya hii nyimbo. Kuna watu ambao wamecomment kwenye hiyo nyimbo ya Alikiba, unaweza ukaenda kuangalia hata wewe mwenyewe kupitia page yake ya YouTube account yake. Watu wameweza kucomment wakasema, du, nyimbo gani bwana hii, nijue ni Twanga Pepeta eti. Unajua kuna mtu ambaye ameweza kusema hicho kitu. Cha kushangaza pia ni kwamba ameweza kupata likes zaidi ya 10 ambazo ziliweza kulike kile ambacho pia alikuwa amekicomment. Nikasema da, of course ukiangalia kuna Twanga Pepeta kwa ndani, lakini hebu unaweza ukashare nami HB Has Billion kupitia comment yako hapo chini, nikajua pia unafikiria nini kuhusiana na hicho. Lakini pia ni kwamba nyimbo yote iko full packed, inamwimbia mke wake Amina. I say, ukiangalia hata video shoot ambavyo jinsi alivyoweza kuishoot mle ndani kulikuwa na exclusive pia ndani ambayo ilikuwa ni Alikiba pamoja na familia ya Amina Rikesh, kwa jinsi ambavyo walikuwa like wameigiza. Sina uhakika kama ndo familia yenyewe ya Amina Rikesh, walikuwa wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo Alikiba alikuwa amedhamiria kwenda kumchukua mtoto mzuri Amina. Na kitu kingine ambacho kimeweza kujitokeza katika hiyo nyimbo na nimeweza kugundua wakati nilipokuwa najaribu kufuatilia exclusive interview ambayo ilikuwa inaendelea pale Clouds FM ni kuwa Alikiba aliulizwa swali la bodyguard, kwa nini wewe hautembei na bodyguard? Na jibu alilolitoa ni jibu ambalo limeshangaza watu wengi, wakasema Alikiba ni moja kati ya watu of course wana point kubwa. Wengine wakasema du, hajielewi jamaa anajibu maswali kijinga, na kila mtu akawa anajaribu kuongea kile kitu ambacho anakifikiria. Nadhani kwa upande wako pia unaweza kutuambia ni kwa nini Alikiba unahisi atembei na bodyguard. Na moja kati ya maswala ambayo aliweza kulijibu baada ya kuulizwa, alisema kuwa mimi najiamini na binadamu yeyote yule anayejiamini na anajua hana kosa na mtu yeyote yule duniani inabidi aweze kuwa huru kwenda mahali popote kuongea na mtu yeyote. Ya mimi najiamini. Alikiba ndilo jibu ambalo aliweza kulitoa katika hiyo exclusive interview iliyofanyika ndani ya Clouds FM. Kupitia hapa HB Has Billion, naomba nikuulize kitu kimoja. Unafikiri Alikiba bila Money Water is there? Unafikiri Alikiba kutotembea na bodyguard ni kwa sababu anajiamini? Na kama anajiamini, vipi kuhusiana na watu ambao wanatembea na mabodyguard? Kwa mfano marais wa nchi, okay, baadhi ya mitume walikuwa wanatembea na wanafunzi wao, baadhi pia ya wasanii wakubwa Tanzania like Diamond Platnumz pia anatembea na bodyguard wake, na wasanii wengine kutoka nje. Kwa mfano najaribu kumcheck Rick Ross hapa, nimejaribu pia kucheki mmoja kati ya maproducer wakubwa duniani ambaye amefariki muda sio mrefu, anaitwa Avicii. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanatumia bodyguards, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kiwango kikubwa. Hebu comment nasi kupitia hapa HB Has Billion TV. Alikiba kutotembea na bodyguard, unafikiri ni kwa sababu ya kujiamini? Asante. Kama ni mara yako ya kwanza utembelea hapa HB TV, cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho kitajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami HB Has Billion kila inapoitwa leo. Asante.